Hayo yameelezwa na Francis Muhina, afisa anayeshughulikia malalamiko na huduma kwa wateja kutoka EWURA Nyanda za Juu Kusini. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, mamlaka hiyo imekita kambi katika stendi ya mabasi ya Kabwe Mbeya mjini ili kutoa elimu na kusikiliza maoni ya wananchi.
Gesi ya kupikia majumbani, huu mtungi tunawashauri wananchi wauweke nje, wasiuweke ndani kwa sababu ifuatayo. Gesi ya kupikia majumbani ambayo inaitwa LPG, kimsingi yenyewe ni nzito kuliko hii hewa tunaovuta atmosphere. Kwa hiyo ikiwa kama kuna mvujo, hii gesi ina tabia ya kwenda chini na kukaa chini. Hivyo basi, kama inaweza kukaa chini na kutatokea mlipuko wote, inaweza ikasababisha athari na maafa kwenye nyumba au kwenye familia. Kwa hiyo tunashauri hii mtungi ukae nje, na pamoja na kukaa nje, hii gesi imewekewa harufu, kuna harufu fulani, kitu kama kimeoza, utaweza kusikia ikiwa inavuja. Tunawaasa wananchi wasitumie simu, usiwashe au kuzima taa. Lakini pia nilisema uache hewa nyingi ingie ndani. Mtu mwingine anaweza akaona ili kurahisisha hewa kuingia ndani, ngoja niwashe feni. Kitendo cha kuwasha feni wakati gesi inavuja unaweza kusababisha mlipuko, kwa sababu pale unapowasha feni pia kuna hali fulani hivi ya cheche zinaweza zikatoka kwenye kile kifaa ambacho ni feni.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliofika kupata elimu kutoka EWURA wamesema kuwa wamefaidika na mafunzo hayo, huku wakiomba mamlaka hiyo kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi.
Wananchi pia tuendelee kujifunza elimu kwa sababu ni nzuri. Tutaepukana na ajali za kuunguza majengo yetu, kudhuru watoto wetu. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana tukiendelea kupata elimu kama hii. EWURA wajitahidi kuwa na matangazo, kwa maana wakati mwingine kuto kutangaziwa naweza nisijue. Kwa mfano kama leo mko hapa, nimejua kwa sababu nimeona bango niliposogea.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo hatuyaelewi kwenye umeme, tumeelewa kwenye mtungi wa gesi tulikuwa hatuelewi kwamba mtungi wa gesi unatumiweje, na hii gesi inayotumiwa ni ya Mtwara au ni ya nje, tulikuwa hatujui. Tunalalamikaga tu mtungi wa gesi mbona tunauziwa bei, kumbe ile gesi sio ya ile ambayo tuna ni ya Tanzania, kumbe inatoka nje.
Tumepata maelezo mazuri ya kazi yanayofanywa na EWURA na wananchi tumehamasika, na tutakuja kwa wingi kuendelea kupata maelezo yanayohusiana na kazi zao na faida zinazotokana na EWURA. Kwa kama leo hii imefika hapa, ina maana kuna watu wengine wako mbali pamoja na sisi, wapate hii nafasi ya kujifunza na kujua. Kuna watu hawajui matumizi yao ya units zikoje za maji. Kuna watu wanapata changamoto kwenye namna ya kulipa kodi zao, lakini nyie mnaweza mkuleta suluhisho.
EWURA inaendelea na kampeni ya kutoa elimu kwa umma kuhusu haki, wajibu na usalama wa matumizi ya nishati na maji, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.